Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Yes, right. Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, fanya kusubscribe hapo chini ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia fanya kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii on Instagram kama @jrmtitatv, lakini pia kwenye Facebook ni J&R Mtita TV na TikTok pia ni J&R Mtita TV. Tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Hapo baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Taarifa kwa umma ambayo imetoka leo imeshtua sana mashabiki wa soka, na taarifa hii imetoka kwa mdhamini mkuu wa klabu ya Young Africans wanaitwa SportPesa. Tunafahamu Yanga wamezindua jezi mpya ambapo kuelekea mashindano ya shirikisho Afrika, na mdhamini ambaye ametumika kwenye jezi hizo ni tofauti na SportPesa. Ametumika mdhamini ambaye anajihusisha na uuzaji wa vifaa vya umeme, kampuni ambayo inaitwa Haya. Sasa SportPesa ambaye ni mdhamini mkuu wa Yanga kwenye ligi kuu Tanzania bara na mashindano mengine, tumeona naye ametoa taarifa kwa umma akisikitishwa na kitendo hiki. Taarifa inasema kwamba SportPesa imesikitishwa sana na uamuzi uliochukuliwa na uongozi wa Young Africans kwa kukiuka makubaliano yetu ya kimkataba na kuzindua jezi mpya zenye jina la mfadhili mwingine. SportPesa inapenda kuwafahamisha wateja wake na umma kwamba bado mdhamini mkuu wa klabu na ina haki kuu ya kipekee kuwa kifuani mwa Yanga kwa miaka ya kisoka 2022 mpaka 2025. Ombi la Yanga kupata mfadhili mwingine kwa ajili ya hatua inayofuata ya mashindano ya CAF ilikuwa ni kukiuka makubaliano yetu na lilikatisha tamaa sana lilipowasilishwa kwetu. SportPesa inafahamu kikamilifu maagizo ya sheria ya CAF kuhusu utangazaji, ufadhili uliopo, na ilikuwa imetumia kauli mbiu ya Visit Tanzania kuchukua nafasi yetu ili kufuata masharti yanayohitajika kutoka CAF. Kampeni hii mbadala ya Visit Tanzania ilifanikiwa kuitangaza nchi nzima kwa msimu miwili iliyopita ya CAF, lakini pendekezo letu lilikataliwa kwa klabu ilikuwa tayari imeamua kuuza haki bila kujali masharti ya kimkataba yaliyopo na SportPesa. SportPesa inahifadhi haki yake ya kuomba fidia na msaada kutoka kwa mamlaka husika kwa uharibifu uliosababishwa. Kwa dhati, uongozi wa SportPesa Tanzania. Taarifa kwa umma ambayo imeandikwa kwenye peji ya SportPesa Tanzania. Ili sakata litafikia wapi? Mimi na wewe tufahamu, lakini kila update tutakufahamisha kuhusiana na hili sakata, mdhamini mkuu wa klabu ya Yanga SportPesa na klabu ya Yanga vile ambavyo itatoa majibu tutakufikishia kupitia hapa J&R Mtita TV. Pointi ya msingi hapo chini, fanya kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari hii kuhusiana na taarifa hizi ambazo SportPesa wamezitoa kusikitishwa na klabu ya Yanga kufanya mabadiliko kwenye mkataba wake wa mdhamini mkuu kuelekea michuano ya CAF tofauti na makubaliano ambayo walikuwa wameweka na wadhamini wao hao. Lakini pia tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kama Instagram @jrmtitatv TZ, Facebook ni J&R Mtita TV na pia TikTok tunapatikana kama J&R Mtita TV. Na tunapewa udhamini mkubwa sana na J&R Mtita Unisex Saloon. Na sasa hivi tunafahamu Februari tayari, tukizungumzia Februari ni msimu wa wapendanao. Basi wapendanao wako wote wapendezeshe sasa hivi kupitia saluni za J&R Mtita Unisex Saloon. Iwe ni mkeo, iwe pia ni rafiki yako wa karibu, kwa sababu huduma zote zinapatikana za kike na za kiume. Basi sehemu sahihi kuchagua ni J&R Mtita Unisex Saloon. Leo hii unaweza kuchagua saluni ambapo ipo karibu yako, ukiwa kama Ilala Magomeni, basi unaweza kufika Buguruni Rozana pale mkabala na koti za polisi. Lakini pia ukiwa Temeke, basi Temeke Sudani pale kuona kwenda Tandika, au ukiwa mkazi wa Buza, basi saluni hii inakufaa sana. Lakini pia kwa Mbagala, au pia ukiwa unatokea mitaa ya Uhasibu Chang'ombe, Pia saluni ya Mtoni kwa Azizi Ali na kufaa vizuri sana, lakini pia kwa wakazi wa Kigamboni hawajaachwa. Pale Big Shangwe kuna saluni mpya kabisa. Ukishuka kituoni pale Sheli utaona saluni ya J&R Mtita Unisex Saluni. Pia Kibada Kigamboni saluni inapatikana pale maeneo ya Kibada shule, na Mikwambe Kigamboni, Mikwambe Mali Asili, pale kuna saluni mpya kabisa ambayo inaweza kufaa kukidhi kwa ndugu jamaa na marafiki zako, lakini pia hata wewe mwenyewe. Watembelee kupitia Instagram kama @officialjrmtita_unisex, itakuwa ni vyema sana.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.